Medali ya pili msimu huu. Hebu zungumza kwanza furaha ulionayo kwa mafanikio ambayo umeafikia Young Africans.
Kubwa ni kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, kuwashukuru sana benchi letu la ufundi, kuwashukuru sana wachezaji wetu na mwisho kuwashukuru sana wanachama na mashabiki wa klabu yetu ya Young Africans. Kilele cha furaha tulichofikia leo kinatokana na muunganiko wa vitu hivyo vinne: kuwa na uongozi mzuri ambao una umoja, kuwa na benchi la ufundi zuri lenye viwango vya juu, kuwa na wachezaji ambao hata katika nyakati ngumu wanaweza kusalia mchezoni na wakatafutia matokeo, lakini pia kuwa na mashabiki bora nyuma yetu ambao wako na timu kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Leo kila mwana Yanga amefurahi sana, amefurahi mno kila mwana Yanga leo.
Umeongeza medali. Mwamba kule ana tai.
Hii ni medali nyingine msimu huu, medali ya pili, medali ya CRDB Federation Cup. Medali ya kwanza kutengenezwa kwenye mashindano haya imekuja kwenye shingo ya mwenyekiti wa wasemaji. Naendelea kuwaambia tena wasemaji wengine waende pale Karume wakatafute tai kwa ajili ya msimu ujao. Msimu ujao msemaji mwenye medali itabakia kuwa mimi tu, na hii ndio brand new ipo hapa. Unaiona hii? Mpya kabisa hii. Mpya.
Ya kwanza.
Ya kuwa yani mashindano yamezinduliwa tap, tumeibeba hii.
ALLY Kamwe, hili ni kama ulitabiri hivi, ulisema kwamba mmechukua ubingwa wa bara na visiwani mtabeba.
Na leo ndo rasmi sasa. Yaani kitaalam leo ndio rasmi. Yanga ndio bingwa wa muungano.
We
Rasmi. Kwa sababu Yanga amechukua ubingwa bara, kachukua ubingwa na visiwani. Kwa hiyo ukichanganya, wewe sikiliza wewe.
muungano semaji linaona vipi?
Ukichanganya ubingwa wa bara na visiwani maana yake nini? Kama Nyerere na Karume marehemu walivyochanganya mchanga, ndivyo Yanga wanavyochanganya makoma. Maana yake nini inakuja? Muungano. Kwa hiyo Yanga ni mabingwa wa muungano kama ambavyo waasisi wa muungano walichanganya. Nakuja kuwapa ratiba ya sherehe inakuja. Walichanganya mchanga huku na huku, tukachanganya katikati. Na Yanga tumechanganya kombe la bara na kombe la visiwani. Hivi kwa mfano ukienda shule kesho ukarudi darasani ukapewa hilo swali max 20. Taja sifa za bingwa wa muungano, wewe utajibuje? Kuna majibu, wanacheka. Taja sifa max 20, yani ukikosa tu umefeli shule, unajibuje? Unajibu bingwa wa muungano ni bingwa anayechukua ubingwa bara na visiwani. Huyo ndo anakuwa bingwa wa muungano. Kwa hiyo leo rasmi Yanga ndio bingwa wenu pia wa muungano. Bara wamefurahi, visiwani wamefurahi. Yanga hiyo. Naam.
Kidogo naomba niingie hapa katikati.
Njoo, njoo, njoo Dulla Makabila. Njoo Dulla Makabila.
Jamani, bwana mimi nina ombi moja msemaji.
Omba baba, omba baba.
Kama utanikubalia lakini wewe mimi ndugu yangu.
Omba baba.
Nilifanya interview mbili tatu pale mwanzo.
Ndio.
Nikasemaje? Ndugu yetu, ngoja mimi kamera zitanifuata zenyewe.
Angalia kamera, angalia kamera.
Sawa bwana, ndele zangu ni kali.
Ah.
Nikasemaje?
Ndele kali.
Ndugu yetu bwana, kaka yetu le Ahmedi ana ushawishi wala sio vibaya.
Yup, ndio.
Na ana maneno fulani akiongea unasema leo tunashinda. Na ukiwachanganya wasemaji wote kwenye blender hawawezi kufikia ubora wangu. Sasa mimi nilichoomba, mimi nitoe kiasi kidogo, engineer atoe kiasi kidogo, na baadhi ya wadau wa Yanga aje kuwa msaidizi wako.
Hafai.
Kwa vile nataka nisikilize basi.
Hafai. Hafai, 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 hafai.
Namuombea mimi. Namuombea.
Yanga hawafanyi kazi na makomedian.
Kabisa. Wale ni comedian.
Yanga ni watu smart, wana vichwa. Huku makomedian timu nyingine, comedian ni cheka tu. Waende huko. Yanga ni watu smart, watu wanaofanya vitu vya maana.
Kwa tumpeleke Koi. Kwa tumpeleke Koi.
Peleke Koi mzungu akachekeshe huko. Yanga hamna wachekeshaji kaka.
Makabila hapo umeongea.
Yanga tunafanya kazi. Yanga nataka kudanganya watu, hamna kudanganya watu.
Naomba
Ukiwaambia watu medali, medali inakuja. Ndio Yanga au sio wana Yanga?
uendelee na shughuli. Kabisa kabisa. Mimi
Wewe umefika fikaje hapa?
Hebu muulize vizuri kwanza. Hebu muulize, hebu subiri, muulize. Muulize kwanza, hebu muulize.
Mbona kama watia huruma yani?
Vipi?
Njoo Yanga.
Wataka hela, wataka hela.
Niambie.
Sio waambie watu funga funga alafu
Sio unadanganya watu kwamba wao sijui funga funga alafu unaishia kufunga mwezi mtukufu.
Vunja bei.
Funga magoli kweli.
Vunja bei.
Wewe unaleta watu nini kumbe unatoa mtu kopi ya huku unamleta huku.
Hivi yule ni
Tofauti. Tunataka msemaji wa Yanga ambaye yuko straight anatoa point, point zinaonekana. Yanga inakwenda kuchukua ubingwa, anachukua ubingwa. Sio maneno maneno. Kwa hiyo Yanga hakuwa nafasi ya makomedian.
Ulisema mkichukua kombe mtafanya makubwa, mtapiga mbizi na kombe baharini.
watu wameanza.
Umekuja kwenye swala la msingi. Tunapanga kufanya sherehe kubwa kabisa, haijawahi kutokea duniani.
duniani.
Yes, ile tuliofanya kule bara kwenye ubingwa wa ligi ni 30% tu ya sherehe kubwa ambayo tutazifanya kwenye ubingwa huu wa CRDB Federation Cup.
Sasa
Kesho asubuhi utaratibu ni ule ule
ndio.
Upi?
kama ambavyo tulienda kuwatembelea waheshimiwa kule Dodoma, na kesho asubuhi mapema saa 3 tunakwenda kwenye nini la huku
Ehe.
Baraza la Wawakilishi.
Baraza la Wawakilishi. Yanga tunakwenda tena.
Yaani wabunge wa bara walivyoenjoy na mabingwa, na wabunge wa visiwani kesho pia wanakwenda kuenjoy na mabingwa. Kwa hiyo shughuli ni vile vile, tunaanzia tena kesho baraza la wawakilishi mapema tu. Kama hamna suti waandishi msijisumbue kuja. Ni suti tu mule ndani. Suti unapiga tai yako medali, unaingia mule ndani. Tukitoka hapo sasa, plan tuliyokuwa nayo, tunataka wanayanga leo wawahi kulala. Tunataka tupige mbizi kutoka hapa Zanzibar, tukate maji mdogo mdogo, kombe unaleka juu hivi Afu, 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 mdogo mdogo mpaka tunafika pale wapi?
Kabisa.
Kiwapi pale?
Pemba.
Sio Pemba, tunafika bandari ya Dar es Salaam.
Mama Msasani kwanza kaka.
Pumzi ipo pumzi?
Dar es Salaam.
Ndio maana nataka wewe wanayanga pumzi, tutafute pumzi leo dakika 120 tushinde pumzi ya kufika hapo tu nani?
Hebu muulize vizuri kwanza.
Hebu hatutaki radhi huyu. Yanga hatuna pumzi.
Hebu tutake radhi.
Sisi Yanga pumzi imeenda mpaka kileleni. Pumzi hapa. Tupeleka pumzi kileleni shaka. Kesho tunapiga mbizi saa 6. Mdogo mdogo kutoka hapa. Yaani wana Yanga wote tukutane bandarini kesho. Hatupandi boti. Chup ndani ya maji. Kombe juu watu wa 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 mpaka Dar es Salaam.
Hapa humu tu. Humu tu.
Bandarini.
Tukifika kule kuna paredi lingine. Kama kawaida.
Kuna mtani wako hapo nyuma yako.
Mtani analia.
Mbona kama kulia huyu?
Ije. Vipi?
Hebu muulize.
Aulia.
Yaani unajua huyu
Hebu muulize.
umri wake huyu hazidi sana miaka 28.
Anajizeeka.
Afiki.
Lakini kama mzee.
Umefika 28?
Kweli.
Ana 28. Ila sura yake sasa imempeleka kuwa watu wa zama za mawe, Stone Age 64.
Asta.
Sasa shekhe, si uame?
Nitakuwa naye.
Kwani huyu ni mama?
Tumsikitike kidogo.
Haya, unaona kabusu mo. Bana busu timu. Hawa bana hawa. Yaani anawaita makolo hawa na mapepo yake.
Wamechanganyikiwa.
Bana, mimi nawaombeni ndugu zangu. Naombeni nikapumzike. Nimemuuliza Zuberi shida yangu, mnapozidi kuniacha hapa jambo itakuwa tofauti. Zuberi, naombeni ruksa yenu jamani.
Lako aligandisha.
Mnazidi kunichomeka chomeka sasa. Ehe, ndio.
Mipango imekamilika, tumeona ligi imetamatika na pia michuano ya shirikisho imetamatika. Tuambie sasa, tayari kuna mipango yote kuelekea michuano ya kimataifa kwa wachezaji na mna ratiba gani hapa katikati?
Ah, wewe unatuaisha wewe. Tupo kwenye sherehe kwanza. Msimu ujao tena tupo kwenye sherehe kwanza.
Mwambie vizuri. Hebu mwambie vizuri.
Tusherehekee kwanza haya makombe yetu.
Hebu mwambie wewe.
Tarehe 9 ndo tuna mkutano mkuu AGM itafanyika pale Dar es Salaam. Baada ya hapo tutaingia kwenye holiday kwa maana ya mpumziko, tutarudi kwa ajili ya pre-season ambayo jamaa unaona sasa kifua changu friji bovu, nataka nianze kuomba pre-season tunaenda wapi?
Pole.
Sawa.
Si unaona sasa?
Ali,
Ali, unagandisha huo, unagandisha basi.
Zuberi.
mlipoteza ngao ya jamii kwa mikwaju ya penati kwenye nusu finali, robo finali ya Champions League mkwaju wa penati.
Mikojo ya penalti ambayo ilikuwa haramu. Jiweke vizuri.
Ehe, ndio.
Hebu amalizie hivyo.
Ndio. Leo kulikuwa kuna pressure wakati mmeelekea kwenye hatua ya mikwaju ya penati.
Leo penalti bana ujue hazinaga mwenyewe.
Yeah.
Penalti hazinaga mwenyewe, na leo tulivyoanza, tulivyokosa penalti mbili za kwanza. Kila mwana Yanga aliona kwamba shughuli imekuwa nzito. Lakini sasa sisi tunaombaga.